Defaulters maana yake sio kwamba wananchi hawajalipa kodi. Mmeenda kwenye masoko huko mnakotoza ushuru, wananchi wema wamelipa ushuru wao, wamelipa kodi zao. Wewe unayetukusanyia sisi unaingiza mfukoni badala ya kuzileta halmashauri. Maana sio kwamba hapa tuna dini wananchi hawajatoa fedha, la hasha. Wananchi pesa wametoa, wamekupeni, ilitakiwa upeleke benki ama ulete hapo katiwe risiti ili aendelee kufanyaje kutoa. Wewe unaamua kubaki na pesa hiyo, pesa ambayo mwananchi ametoa unaifanyia shughuli zako. Kwa halmashauri hii maana yake inakupa wewe mtaji wa kufanya biashara. Nimesema wakati nikiwepo mimi, kama unadhani huwezi kukusanya ukaleta halmashauri hii, kazi uiache. Ukiona kwamba wewe tabia yako ukishaona hela unaamini ni zako, ushauri wangu mzuri, tafadhalini hii kazi ufanyeje? Uiache wafanye wengine. Na mkurugenzi, meseji yangu kwako, ukiona watu wanashindwa kukusanya mapato, wananchi wamelipa mapato, hela zinabaki mkononi mwa watu, maana yake halmashauri hamfanyi kazi inayotakiwa kufanya. Ni mawili, ni wazembe ama wakileta hizo fedha mnagawana. Ndio maana mtu anaweza kuwa anakaa anazo fedha mwaka mzima na mnaendelea kumpa kazi tena kukusanya. Kuna vyovyote vile kuna manini, kuna mahusiano fulani. Kama kuna mtu ulimpa halmashauri, uje na uthibitisho, mimi hela yangu nilipeleka, alipokea fulani akasaini, ili huyo fulani kama yuko hapa ni mtumishi, naye tutashughulika naye. Mkurugenzi, nataka jambo hili likome. Mimi sijui kuagiza, mimi nakuja mwenyewe. Ukiwa na hela ya serikali leo mkononi mwako una milioni 100, ukija shida, mke wako amelazwa anafanya operation, hutoacha kuitumia. Uliolau mke wako au mume wako afe, si utatoa? Sasa ndo maana yake nyie mnawapa temptation hao watu kula hizi hela kwa sababu hamfuatilii. Ni either hamfuatilii kwa uzembe ama hamfuatilii kwa sababu zingine mnaletewa nyie nyumbani. Tumeelewana mkurugenzi? Naomba jambo hili sasa ni la kufa na kupona. Mimi nitakuja hapa Jumatatu, nataka kuona milioni 365 zimekusanywa.